Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mimi wengi wananifahamu. Mimi ni mtu napenda kuweka ukweli hadharani. Na kuwa napata maswali mengi kutoka watu wengi sana. Kwa mfano au wadada zetu, kuna wengine wanasema, oh, ningekubali kuolewa na wewe lakini una watoto wengi, ningekubali kuolewa na wewe, wewe umeachana na wanawake wengi. Ngoja niwaambie story jinsi ilivyo, kwa sababu mimi ndo ninayajua, mimi ndo nimeyapitia, mimi yamefanyika kwangu. Mimi nilipendana na mdada mwaka 2013. Tukapendana hadi tukafanya ndoa mwaka 2014. Tulivyofanya ndoa, pete iliyayuka. Sijui iliyayuka, sijui aliitoa kaitupa, sijui hiyo. Lakini kwenye siku ya sherehe pete ilikosekana. Mnisikize vizuri kwa makini. Baadaye tumeweza kufanya ndoa, maajabu sasa kawa kuwepo sasa. Huyo alikuwa mwanamke wangu. Tumemaliza kufanya ndoa, hajapita hata mwezi au miezi miwili, akaanza kunichiti, kulala na marafiki zangu. Mnisikize vizuri. Akalala na marafiki zangu wote. Halafu watu wakamuuliza, mbona unamchiti mume wako? Akasema, mume wangu anakibamia. Mume wangu hana nguvu za kuzaa. Mume wangu hatutendi ndoa, hatutendi tendo la ndoa. Mwili wake hauamki, hausimami. Mnisikize vizuri. Lakini mimi nikavumilia, nikavumilia. Mimi nikamwambia, ndugu yangu, wewe unawaambia watu kipindi tumependana ulikuwa unaniona mwili wangu nikibamia? Kipindi tulipendana uliona mimi sina nguvu, sizai? Mnisikilize. Huo mwanamke akaniongelea vibaya sana. Wengi wanafahamu hilo. Kipindi nilikuwa naishi Illinois, Rock Island. Tuliachana kwa sababu wengi alikuwa anawaambia mimi sina nguvu, mimi hatufanyi tendo la ndoa. Sasa siku moja wachungaji hapo wakasema, bwana umepata cheupe kibaya nini na nini. Nikasoma Biblia wakanionyesha mistari, wakasema ukimfumania mwanamke unamfukuza, lakini mimi nikaendelea kumsamehe. Akaanza kuambia watu amenipatia limbwata. Mnisikize vizuri kwa makini. Hadi kutoka Illinois Rock Island alitoka kwa sababu mablaka wake zao wa mablaka alikuwa analala nao, walikuwa wanataka wamuue. Sasa siku moja mama akaniambia, bwana, nataka nitafute mtu wa kukupima kama wewe una nguvu kweli. Hiyo kweli ni aibu. Mama yangu anitafutie mtu wa kunipima. Nikasema hiyo ni aibu. Mimi ndo nikatafuta mwanamke mmoja alikuwa ananizidi miaka. Huyo mwanamke tukafanya tendo la ndoa kwa sababu mimi nilikuwa nataka nihakikishe kweli watu niwapatie proof ya kwamba mimi nguvu za kiume ninazo. Ndio tulipopendana huyo mwanamke, tukapendana. Yeye akanipatia story nyingine, na mimi ni mtu napenda kumwambia mtu ukweli. Nakwambia ukweli wangu, ukiridhika nao unakubali, usiporidhika nao sawa. Na mimi sipendi mtu akuniambia uongo. Ukiniambia ukweli nikiridhika navyo nitakupenda. Sasa huyo mama nikakuta kuna vitu amenidanganya. Ndio tulitoka Illinois tukaja Utah. Tulivyokuja Utah sasa, mume wake alikuwa amesema ameachana, alikuwa anamfuata kila sehemu. Mimi nikamwambia, bwana, angalia, mimi nimeachana na mke wangu. Na wewe nilikuwa nategemea unaanza kuwa unawasiliana sana mume wako. Ni vema urudi naye. Story kama story. Sasa akaniambia amepata mimba. Unisikize, mke wangu wa kwanza akasema mimi sizai, sina nguvu. Lakini huyu amepata mimba. Tuliachana ana mimba mpaka karudi tena Illinois. Alivyorudi Illinois sasa akanitukana yeye na mama yangu. Mimi maisha yangu yatakuwa mabaya. Mimi hivi vitu vingi mnajua. Wengi wanajua story hiyo. Sasa alivyozaa mtoto akaniambia ninunue nguo, nikanunua vifaa vya watoto nini na nini na nini. Ndugu yangu alikuja Utah tena hakunionyesha mtoto. Sasa mimi nikaanza kuambia watu kweli sio mtoto, inawezekana ule mama alisema sizai maybe, kwa sababu haiwezekani mtoto anifiche wakati ni wa kwangu. Akaniambia kama unataka kuona mtoto wako Utoke Utah uje Illinois, Rock Island kumwangalia. Mimi nikapanga safari. Nimetoka Illinois naendesha gari hadi, nimetoka Utah hadi Illinois naendesha gari. Kufika kule amenificha mtoto. Mimi nyumbani nikamwambia inawezekana sizai, huo si mtoto wangu. Mnisikize vizuri. Ndio nilipokuwa Utah nikapendana na mdada mwingine. Kwa sababu hiyo nilikuwa nataka niangalie nitazaa au sizai. Huyo wa pili naye tumependana naye, alikuwa ni mtu wa madawa ya kulevya. Wengi wanamfahamu. Nimemsaidia sana achana madawa ya kulevya ikashindikana. Ndio kipindi nikampatia mimba. Alipopata mimba, siku ya kujifungua, kwa sababu alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Nikasema wewe ukizaa mtoto nitamchukua nimlee, kwa sababu nilikuwa nimeshasikia story yeye kila mtoto anazaa serikali inawachukua, DFS inachukua watoto wao. Nikasema mimi sitokubali DFS chukue watoto wakati mimi ni baba. Siku ya kujifungua aliwaambia mimi sio baba. Nikasema inawezekana sizai au nini? Mnisikize vizuri kwa makini. Huyo vikawa hivyo, lakini tukaenda kotini, kotini wananiambia nifanye DNA, wakaniambia hata ukifanya DNA hatukupi mtoto. DFS, kuna mama anafanya DFS, ndio akaniambia bwana, hata ukifanya DNA watakuwa child support. Na huo child support utalipa paka akue. Lakini unaweza kutulia kusubiri akifikisha miaka mitatu minne ndio ufanye DNA, unaweza kupata mtoto. Nikasema sawa, lakini nilikuwa nasaidia hata kama ni wa kwangu sio wa kwangu. Huo ni mama watoto wawili, mnisikize vizuri. 2019 ule mzazi mwenzangu wa kwanza ndio alinitumia karatasi ya kwenda kotini. Ndio nimefanya DNA nikakuta ule kijana ni wa kwangu. Sasa nikasema kwa nini amenificha miaka yote? Nikawa namlipia child support. Huyo mzazi wangu wa tatu, mnisikize vizuri ndugu zangu. Huyo wa tatu mimi sijapendana naye. Hapana. Yeye aliniandikia kwenye Facebook, tukaongea tukaongea, akaniambia kuja nyumbani, mimi nikaenda. Nilivyoenda nyumbani tukafanya tendo la ndoa. Siku moja, mara moja. Mwezi miezi miwili ananiambia amekosa kuingia kwenye damu zake, mtoto ameonekana. Na huyo sijui kama ni wa kwangu. Hapana. Lakini kuwa na wasapoti. Sasa mzazi mwenzangu wa nne ndo huyu sasa, hao watoto niko nao. Hao watoto wawili. Sasa msipige mahesabu, mimi nia yangu na mipango yangu ilikuwa ya kuwa na mke mmoja, nizae nao watoto mmoja, lakini hao wote nilikuwa nao wananiambia sizai, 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 viko hivi, viko hivi. Ndugu zangu, kama wewe ni mwanaume, mke wako anakuambia huzai, mwingine unaona umezaa naye anakuambia wewe sio baba, lakini mwisho wa siku unakuta ni mtoto wako, unaweza kujisikiaje? Tatizo hapa duniani niliyogundua, watu tunafanya mambo kwa kukosa ushauri. Watu tunafanya mambo kwa kukosa watu wa kututia moyo. Angalia hata wanawake. Wanawake mume wake mwambie hazai, mwanamke ataenda kutafutisha sehemu nyingine hakikishe kama anazaa au hazai. Sasa msiendelee kunihesabia watu mezaa nao. Naye jua ni mtoto wangu ni huyo nimefanya DNA. Na hawa niko nao sijahakikisha, lakini Mungu alinionyesha kwamba ni wa kwangu. Mnisikilize vizuri. Wale wengine na wasapoti inawezekana ni wa kwangu, sijafanya DNA. Sasa msio mnahesabu, oh, umezaa na wanawake wengi. Jua tatizo limeanzia wapi na kwa nini vimefanyika hivyo. Mimi ni mtu napenda kuweka vya kwangu hadharani. Cha kwanza siogopi mtu, cha pili siogopi kufa, cha tatu mimi ndo nimeyafanya na mimi ndo nimeyapitia. Hayo ndio nilikuwa nayo kwa wale wanapenda kuniulizia ya kwamba amezaa na wanawake wengi, amefanya hivi. Mimi nia yangu nilikuwa sitaki kuzaa na wanawake wengi, nilikuwa nataka kuzaa na mwanamke mmoja, lakini kwa sababu nikizaa naye naificha mtoto na nimeshaambiwa ya kwamba mimi sizai, mara sina nguvu za kiume, lazima niwaprove watu. Na kipindi hicho cha kuwaprove watu ni kipindi hicho nilikuwa sijaokolewa, nilikuwa sijaokoka. Kuna kufanya mambo wakati uko gizani na kufanya mambo wakati umeinuliwa au umeitwa na Mungu. Kama hivi nimemaliza mwaka na kitu, silani mwanamke? Hapana. Kwa sababu Mungu aliniambia kwamba atanipatia yule atakayetoa machozi, atanipatia yule atakayenijali na mimi nimjali, yule atakayenipenda na mimi nimpende, yule atakayekuwa kitu kimoja na mimi.
Ndio hivyo wana wa Mungu aliye hai, na naomba video hii muisambaze kila sehemu, kwa sababu ni watu wengi wanakuwa wananipigia mahesabu. Oh, yule anaoa anaachika, anamwacha, anamwacha. Ulizia wale tumeachana nao walikuwa na tabia gani, walikuwa wanafanya nini. Sijawahi kuwa na mwanamke nifurahia kwamba nimetoa kazini ameniandaa msosi. Mimi kwao wote tumependana. Nilikuwa nikitoa kazini mmoja tu huo tumezaa naye mtoto wa kwanza, ndio yeye alikuwa anapika chakula, lakini wengine nikitoka kazini mimi ndio napika, natafuta chakula, nasafisha nyumba, ye kazi yake ni kitandani. Ndugu yangu, ulizieni watu tumeachana imetokea wapi? Msio mnapeleka tu story bila kuulizia muhusika. Mimi ndo muhusika, mimi ndo najua na wengi wanajua ukweli. Haya ndio nilikuwa nayo na haya ndio majibu nimewajibu ninyi mnayependa kuulizia sana, na mtu yoyote nadhani amesikia ukweli wangu. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.